Those Bunge Prime Minister Kenya and abroad, or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. O, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Kwa hivyo ile kitu yoyote yenye nitaongea ni kitu ambayo inafurahisha Raila na inafurahisha Ruto.
Kitu kama hiyo.
O, hata unga ifike tu milioni 1, lakini Raila anapenda hivyo, mimi niko tu sawa. Unga ifike milioni na Ruto anacheka, mimi niko sawa.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Mimi hata mimi sikuwa napenda huu Ruto sana venye nampenda sasa hivi. Lakini juzi venye ameenda Mount Kenya, o, tumeona body language huko. O, body language tumeona huko ya kwamba kiongozi yoyote Mkikuyu akiamuka anaambia Ruto, kwanza anamuita mheshimiwa. Mheshimiwa William Samoei Ruto, guy sijui nini nini, ati guy fafa, ati sisi tulikuwa tunakupenda sana na hii serikali yetu tuliamuka asubuhi tukaipigia kura na bado tukaisupport, hata sasa tunaisupport, lakini ulichukua Omogoroki ukaingiza kwa serikali yetu, ndio kwa maana hatutaki serikali. Ndio kwa maana sasa hii ukitoa tu huyo Mogoroki, serikali itakuwa mtu mzuri. My friend, nataka kuambia Waluhya wenye wako hapa na Wajaluo na Wakamba na Wakisii wenye wamekuwa wakihangaika hii Kenya kukua nyuma ya serikali. My friend, ile tu siku yenye mnauziwa hiyo uoga yenye wanasema ati Ruto ni mbaya, mjaribu tu kutoka tu hivi mwachana na Ruto. My friend, hao Wakikuyu hawa wanaenda kurudi kwa Ruto, na ile siku yenye watarudi kwa Ruto, mtakuja kujua ya kwamba Ruto hajawahi huwa hata mende. Kwa sababu gani sasa Ruto ni mbaya? Ruto ni mbaya kwa sababu anasapotiwa na Wajaluo, na Wajaluo ni kehe kwa Wakikuyu. Wajaluo ni watu ambayo wanaitwa Mogoroki, ndio kwa maana Wakikuyu sasa wanaona hiyo serikali ni mbaya. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Waluhya na Wajaluo wenye wako hapa na Wakisii na Wakamba, it is high time. Hakuna uongozi yenye imewahi nifurahisha kama hii. Kama kuna uongozi yenye inafuata ukilala unalala na mawe tatu kwa mkono ukilinda, ni serikali ya Ruto. Kwa sababu hii serikali ya Ruto imetupea vitu zenye hatukuwa tunatarajia. Hii serikali ya Ruto ndio mwenye nilipiga na mawe. Hii ndio serikali yenye nikavalia sufuria. Hii ndio serikali ikanipeleka mpaka nini, nikakula mpaka kuku yenye haina chumvi. Parliament. Alafu hiyo saa hii serikali imenipea finance, imenipea energy, imenipea hizo vitu zote. Tena mtu mjinga mwingine Silolana kama Rigathi Gachagua anakuja ananiambia ati hiyo serikali ni mbaya, ati mpige hiyo serikali na mawe, ati serikali imefanya tu makosa moja, kufukuza ule mtu wa koti kubwa, ati ule mtu wa koti kubwa ametolewa kwa serikali, ati sasa serikali ni mzuri. My friend, nataka kusema hivi, kama kuna mtu mwenye atakiwa Kenya vizuri ni huyo mtu wa koti kubwa, huyo Pepe Kalle. Huyo Pepe Kalle ndio mtu ambaye atakiwa Mbuta Lukanzu ndio mtu atakiwa Kenya vizuri, kwa sababu huyu Mbuta Lukanzu ni mtu ambaye aliiba pesa yote ako nayo hapa, ameweka na container. Lakini saa hii mimi nikiamuka asubuhi nampata kwa kazi yangu, nikiamuka nampata kwa TikTok, ashakaa chini kwa kiti, anahojiwa, anasema ati watu wamtumie mpaka anaomba mpaka roses, kitu ya shilingi 1. Ukitaka kujua huyu mtu ni mkora. Mimi nataka kusema hivi, kazi ya TikTok Rigathi Gachagua wachane nayo. Hiyo ni kazi ya watu wa Jacaranda na mimi ndio chairman ya TikTok. Kwa hivyo ukiingilia hiyo kazi, wewe ndio unanyang'anya mayouth kazi. Kitu ya kwanza mimi ushaninyang'anya kazi. Mimi sasa nikienda kwa TikTok niko na watu 1000. Yeye akienda TikTok ako na watu 2 million. Na naomba roses. Akitumiwa roses na roses ni 1 bob. Kwa siku Rigathi Gachagua anatengeneza 2 million kwa TikTok. Kwa hivyo huyo ndio mtu mwenye ametunyang'anya kazi. Ala baada anasimama juu ya gari, anasema ati muriega, muriega rege. Huku Gachagua umejua jua Kiswahili. Akitaka kuongea lazima aanze na Kikuyu. Muriega anafikiria Wakenya wote na Wakikuyu. Na mimi nataka kusema hivi, my friend, bado uko na time ya kuongeza muriega zako, kuvaa hizo koti zako za Mbuta Lukanzu, hizo za Awilo Longomba za Pepe Kalle. Itafika time 2027 wakati election sasa siasa itaanza. Itafika time yenye utakuwa unatoa tu hiyo kichwa yako kwa gari hivi, ati muriega rege. Vitu zenye utakuwa unakutana nayo hivi. My friend, Wacha kutujaribu. William Samoei Ruto ni unbwogable, untouchable. Saa hii utafiti imetoa vizuri. William Samoei Ruto ndio the most protected president in the whole world, my friend. William Samoei Ruto amelindwa NYS, mahali Ruto anaenda kaka akikuja hapa anatuma ma CID kwanza. NIS, sijui NYS, sijui NSS, sijui whatever we call it, wako hapa mpaka jeshi Reke Squad wako hapa, mabaunsa, watu wenye hawana kazi, watu wenye wanakulanga tu ugali alafu wanafura wako hivi, hawana kazi, wako na Ruto. Alafu ukishaweka hao watu wote mpaka machifu naonanga mali Ruto yuko, alafu ukishatoa hao watu wote ati Wajaluo tena wamemzingira hivi na mawe, nani atafikia Ruto? Alafu nasema Ruto ataenda nyumbani. My friend, nataka niwaambie ikifika 2027 mtu mwenye atakuwa against Ruto, ukisema tu Ruto must before umalize go, before umalize go, ile kitu utakuwa unakutana nayo hapa hapa, utakuwa unaanza tu Ruto must before umalize. Sisi hatutaki mchezo, my friend. Hii uongozi ya nylon, hii ndio saa kitu yenye, hii ndio kufa ya kupona, hii ndio kitu yenye tumebaki nayo. Mimi hata saa hii heri mali yangu iende yote mpaka bibi na watoto, nibaki tu na Ruto na Raila, kwa sababu nataka kufocus na kitu moja. Umejua hapo nyuma nilikuwa na focus na vitu mbili, nilikuwa na focus na AU na na focus na Kenya. Saa hii sasa Raila amewacha ile, na Raila ni mtu bwana, Raila ni mbaya bwana. Raila alienda hapa, alitoka hapa akaenda Addis Ababa akapata 22 votes. Wewe unaweza toka hapo upate kura mbili hapa tu kwenu, hapo kwenu. Raila alienda Addis Ababa akapata 22, yeye ndiye alikuwa mbele, akaambia ule Mkikuyu wa watu wa Mount Kenya ati wewe chukua hii kitu. Alafu Raila kufika hapa Kenya anapata watu wengine hapa wana celebrate ati si uchawi ni maombi. Alafu after 2 weeks kijana wa msichana wao amesikwa Vietnam na dawa za kulevya. Tena wanaanza kulia gai mwadhani Raila fafa sijui nini nini, pigia president wa Vietnam. My friend, hiyo ndio kazi Raila alienda kusimamia AU. Ndiye akisimama huko, Wakikuyu wenye watakuwa wanashikwa, umejua Wakikuyu wanaficha mpaka jaba kwa mfuko, wanaenda kuuza Vietnam. Mtu akishikwa huko Vietnam, Raila alikuwa ameenda kusimama huko ili awaokoe, lakini nyinyi mkasimamisha Kikuyu wenu huko, akashinda Raila. Si mlisema ule ni kijana wenu? Si mpigie ule atoe ule msichana mwenye ako Vietnam. Alau Vietnam nimesikia wamesema ati huyo msichana atauliwa ama mtu ashikwe Kenya mwenye ako na kesi kama yake apelekwe Vietnam, alau huyo msichana alipelekwe Kenya. Si Wakikuyu wapeleke Gachagua? Si mpeleke Gachagua Vietnam ndio huyo msichana arudi. Gachagua anafanya nini? Gachagua amewamalizia kila kitu. Yeye ako TikTok asubuhi, bibi yake ako na kanisa, pastor anaomba na sadaka yake unatuma kwa pochi la biashara, hakuna kurifadhi. Huyo ndio mkora hapo Mount Kenya, my friend. Mimi nilisema hii Kenya kanisa ni tatu. Kanisa ni Pastor Owuor, my friend. Owuor ndio mtu ambaye mimi natambua. Kama anaweza danganya kuya auze shamba ya Gandamia, ampelekee pesa Bondo. Wewe unafikiri huyo mtu ni mjanja aina gani? Huyo ndio pastor. Alafu pastor mwingine ni Pastor Ezekiel. Pastor Ezekiel umejua anakupea nyota. Pastor Ezekiel Mkikuyu umejua kuwa anampenda kwa sababu kitu moja. Ukienda kwake anakuambia, oh, single mothers wamebarikiwa. Wakuu wanabeba mpaka mbegu ya ngandamia wanampelekea. Hizo ndio maneno wanataka kusikia. Alafu pastor mwingine mzuri hii Kenya ni huyu Mackenzie. Na mimi ukiniuliza ule pastor mwenye atafika kwa Yesu direct ni Mackenzie. Kwa sababu Mackenzie anaweza danganya Mloya. Awache unga atoke Busia. Hapana tu gari aende kufia kwa msitu. My friend. Wewe unafikiri kudanganya Mluya awache unga atoke Bungoma aende kufia huko? Wewe unafikiri hiyo ni kazi rahisi? Mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi. Oh, mimi nataka kusema hivi.
Kali.
Oh, shida ya Wakenya si William Samoei Ruto. Venye nafikiria. Shida ya Wakenya si William Samoei Ruto. Shida ya Wakenya ni sisi wenyewe ndio tunaleta. Unapata hapa sasa venye tumekosa kazi hivi. Unapata mtu pia anakatia dem hapa. Na dem pia anaingia box. Yaani unaingia box na mwenye amekosa kazi. Mtu mwenye hana nyota. Alafu unataka akuzalishe. Kwanza anakuzalisha mtoto, alafu huyo mtoto unampea jina ya baba yako. Na baba yako pia alikufa akiwa maskini. Mimi nataka kusema hivi, my friend. Mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya, shida ya Kenya inataka tu Yesu mwenyewe ashuke mbinguni arudi hapa Kenya. Kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi maliza.
Sisi wenyewe hatuwezi maliza. Unapata msichana mwenye ako na akili timamu, Mr. Speaker, ati pia ana fall in love na mtu mwenye anaitwa Nuru Okanga. Surely. Mtu mwenye alipewa 1 million akatoka tu hapa na pikipiki. Sasa no aje.
Maliza na hiyo ndio mzuri.
Nuru ni mwanasiasa, Mr. Speaker.
Maliza na hiyo, maliza na hiyo.
Okay, namalizia nikisema hivi. Oh, namaliza nikisema hivi. Oh, saa hii hapa Kenya, oh, sisi kama business community, oh, hatutaki maandamano yoyote. Saa hii serikali iko sawa. Na ule mtu mwenye tutaona tu Nairobi town ati haki yetu, haki yetu. Mimi nilikuwa naomba William Samoei Ruto, oh, utulete tu rungu za jembe. Sisi pia tuende town, sisi ni business community, kwa sababu mimi pia round hii nataka mimi pia nikuwe business community, niuze dawa ya mende, sumu ya panya. Si ati kabila moja ninauzanga sumu ya panya, dawa ya mende. Ati mtu anatoka Murang'a anakuja hapa town anaanza kuuza dawa ya mende, within one month ako na Probox. Hata mimi round hii nataka kujaribu hiyo biashara, nione kama within one month niko na Probox, na kama sitakuwa na hiyo Probox. Mr. Speaker,